Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya 10 mwishoni kabisa msimu wa kwanza tuliishia pale ambapo ndani ya Ngome ya Siri mambo yalikuwa yamechafuka sawasawa kabisa. Kuna miamba miwili ilikuwa inazichapa. Mmoja kati ya miamba hiyo alikuwepo mtaalamu Chafu, na mwishoni kabisa ni kwamba alikuwa anapokea maneno ya kashfa kwamba wefa nyanyuka we, pesa zetu zikiliwa tunaondoka na wewe. Yaani watu walianza kupiga kelele na kurusha chupa za pombe. Chafu alikuwa anayasikia maneno haya ya matusi ambayo alikuwa anatupiwa, ila ni kwamba ila anasimama tu akajikuta akiwa ametandikwa na chupa ya pombe kichwani usawa wa uso na kuchanika. Watu hawakuishia hapo. We, shoka ni wewe. Tumeweka pesa zetu mama wewe. Hayo maneno yalikuwa yanamkera sana Chafu na kujikuta akimkalili tu sura yule jamaa. Aligeuka alipokuwa mpinzani wake, lakini kabla hata hajakaa sawa akatandikwa ngumi za haraka haraka usoni na kutema mchuzi wa kuku ambao umechanganyikana na mabonge mabonge ya nyanya. Yaani hapo naongelea damu. Ile jamaa anataka tu sasa kumpa pigo lake tu la kumaliza. Yaani akikupiga hilo pigo ujue kabisa kwamba hutokuja kunyanyuka kabisa. Haraka Chafu akanyoa mkono wake wa kulia na kuachia hilo teke na ngumi moja nzito ambayo ilikwenda kutoa kwenye tumbo la Fido na kuanguka chini. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika msimu wa kwanza. Kilichoendelea basi kwa kutulia ndani ya msimu huu wa pili nitakujuza. Kumbuka nilikuahidi kwamba ni bumper to bumper ndani ya Ngome ya Siri kuyajua yote yaliyojiri, na mwisho wa siku tunaivunja kabisa ngome hii kwa sababu haifai kabisa kwa mambo yanaendelea huko ndani. Ramani nzima ilichorwa na mtaalamu Amani Hussein Kigoe, Director Owen, nikiwa niko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nakujuza kila kinachojili ndani ya Ngome ya Siri. Pale ndani ya SMix hapo msimu wa pili unaupata mpaka mwisho kabisa. Na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677 062012. Tunahakikisha kwamba tunakupa burudani mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. YouTube channel ni Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kupata burudani bomba kabisa kutokea katika studio hizi za Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu ya kwanza kabisa ndani ya msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Siri. Mtaalamu Chafu hakutaka hata kumpa nafasi, akamuwahi kisha akamnyanyua hewani na kumbana shingo na miguu, kisha akamshusha kwenye mgongo wake usawa wa shingo na kumvunja mgongo kabisa. Fido alipiga kelele za maumivu na huko watu walisimama na kurukaruka kushangilia kwamba walikuwa wamepata kile walichokuwa wanakisubiria kwa muda mrefu sana. Kelele za Fido hazikuwa na msaada kwake kwa sababu zilimezwa na kelele za watazamaji ambao walikuwa wanashangilia kwa nguvu zote. Jamaa akamwacha kwa nyuma akiwa anaanguka, lakini haraka sana Chafu akajirusha hewani huku akiwa anazunguka na teke la haja, kisha akaenda kutua kwenye mbavu za Fido aliyekuwa anaelekea chini. Lile teke lilitoa mbavuni mwake akarushwa na kwenda kwenye kamba huku akiwa hoi hajiwezi, na kufanya watu wazidi kushangilia huku akitazama na wengine wakiwa wanabusu kabisa kadi zao zilizokuwa zinasoma pesa mpaka muda huo. Hivi nani hana akili amwekee Fido kwamba eti atashinda mbele ya Chafu? Na tena kama yupo wa kufanya hivyo basi apelekwe Mirembe kabisa akapimwa, maana atakuwa hayuko sawa kabisa kiakili. Basi Fido alikuwa anajitahidi kuweza kunyanyuka, lakini alikuwa anashindwa, maana kiuno na mgongo vyote vikawa havina kazi. Ukija kuchanganya na yale maumivu ya mbavu ndo kabisa jamaa katulia chini huku akitema damu. Maliza huyo, ua kabisa mbwa huyo. Watu bwana walisikia kwa wanamhamasisha Chafu aende kumaliza kabisa mchezo mzima. Kama mtoto wa malaya, maliza kazi tuchukue pesa yetu hapa. Kelele za watu zikaendelea kusikika. Pale pale Chafu akajirusha chini na kwenda kumkita jamaa kifuani, na ile kabla hata hajatoka nje ya ulingo akamdaka na mkono wake, kisha akaweka mguu wake kwenye koo la Fido. Hakuchukua hata dakika moja tu, alikuwa ameshakata roho kwa kukosa pumzi za kutosha na kutema damu nyingi sana. Shughuli ya Fido ikawa imeishia pale pale, na huko watu wakawa wanarukaruka tu na kushangilia pesa zao, maana walikuwa wameshika kadi zao tayari kwenda kuchukua pesa sehemu husika. Taratibu Chafu alinyanyuka na kutazama upande wa jukwani, kisha akamuona yule jamaa ambaye alikuwa amemtukana. Hatakutaka kusubiri sana, ili anamaliza tu kutangazwa na refa pale ulingoni, akaanza kutembea kwenda jukwani alikokuwa amekaa jamaa. Mezani akaona kama vile kuna chuma kilikuwa kimekaa kwa chini hivi. Haraka sana kainama na kuchukua haraka na kwenda alikokuwa jamaa.
Yaani hata hana habari yule jamaa wa watu aisee. Akajikuta akitandikwa chumba cha kichwa kisha akamkita tumbo na kumtoboa kabisa huku damu zikiwa zinamwagika. Watu hawanaga habari muda huo walikuwa tu wanataka kwenda kukusanya pesa zao ili kusudi mpambano wa pili haujaanza, wao wameshachukua pesa zao kitambo tu yani. Baada ya kummaliza yule jamaa aliyekuwa akimtukana Chafu, aliongoza kwenda kwenye chumba chake maalum cha kusubiri kuona nusu fainali atapambana na nani. Huko nje watu wakawa sasa wanatoa maiti ya aliyekuwa ulingoni na yule shabiki, na wote wakawa wanapelekwa kwenye chumba maalum cha upasuaji. Baada ya nusu saa kupita, kila mtu alikuwa amechukua pesa yake na mapumziko mafupi kupita, ulingo ulifutwa futwa tu damu pale. Tayari wapambanaji wengine wakaingia ulingoni. Ilikuwa ni hakuna kupoa hapo. Yaani mwendo wa kula pesa mpaka we mwenyewe useme basi. Na kama ukichoka unakaa pembeni kutumia kwanza pesa ulizoshinda kwenye pambano la awali. Mipambano ikaendelea mpaka wakapatikana watu wanne waliokuwa wameingia nusu fainali ili wakapate watu wawili watakaopambana kwa ajili ya kuchukua pesa zilizowekwa kwenye kinyang'anyiro hiko. Basi baada ya mapambano ya robo fainali kumalizika, watu walihitajika kupumzika kwa muda wa siku mbili wakiwa wanaendelea tu kutibiwa na kujiweka sawa dhidi ya mpambano wa nusu fainali. Shida ilikuwa ni kwa kubwa kwa upande wa Chafu kwa sababu alihitajika kupambana na mtu mmoja mwenye hatari kubwa sana kwenye swala zima la mapigano. Alikuwa sio mwingine bali alifahamika kwa jina la Mabutu. Ni jamaa mmoja ambaye alikuwa na sura mbaya isiyofaa kutazamwa na mtoto mdogo. Yaani ukisema eti ukamweke tu kwenye kundi la mashetani, naambia kwamba hata mashetani wenyewe wanaweza kabisa wakakimbia tu kwa kuhofia kwamba aisee sio miongoni mwao. Alikuwa na sura yenye kila aina ya makovu na kovu lake kubwa lilikuwa ni lile pale la kushonwa tu kama kiloba cha viazi kutoka Gairo mkoani Morogoro. Alikuwa ni mrefu mweusi na mwenye macho kama ya paka. Yaani usiku akikaa gizani lazima yawake taa na kumfanya hata mtu ashtuke tu kama sio kukimbia kabisa. Yaani kuna watu ni wabaya wewe. Acha tu kujisifu eti kwamba eti una sura mbaya kwa kujiita tu badimani. Eti una ubadimani gani wewe mbele ya huyu hapa mwamba wa kuitwa Mabutu? Hata ndugu yangu Kigoe pale na yeye pia inabidi tu aache kabisa mara moja kujiita eti badman au kujiita black badman. I say bana, kuna watu bwana ni mablack eti. Yaani kama giza tu la sehemu nyeti kabisa, yani sehemu ambazo zisizofikia kabisa kiurahisi. Mwili wake ulikuwa umejaa kama mabonde ya maporomoko ya kule Kilwa, Kivinje kule ama kule Handeni Tanga. Na alikuwa ana kifua kipana tu kama meza ya kuchezea kamari. Hakuwa anajali kabisa muonekano wake zaidi ya yeye kupata pesa tu. Na bado hapo hapo kuna mwanamke utasikia kwamba anamuita huyu jamaa eti ni handsome. Nyie wanawake jamani, mtakuwa ni watu wa kwanza kabisa kuingia motoni kwa kuongeza uongo tu kwenye sehemu inayohitajika ukweli. Yaani nyie wanawake nyie, aise, mbinguni mtapasikia tu, na kama sio hivyo kupaona tu kwa mbali, wakati huo wanaume tukiwa tunaingia kwa madaha kabisa na kujidai. Kweli aise, kweli nyinyi wa kumwambia bwana Mabutu kwamba eti ni mzuri kweli jamani? Sitaki kusema sana hilo. Ndo akili zenu zinapowatumaga tu, kwa sababu anajua kutafuta pesa. Na siku zote mwanaume anayejua kutafuta pesa ndo handsome wa kula watoto wazuri tu akishua. Basi bwana, kila mmoja kama amepewa chumba chake tu na kutakiwa na huduma mbalimbali na kusubiria tu hizo siku mbili zipite na waingie tu kwenye mapambano yao. Pesa ilikuwa sio ya kitoto, kama akipewa tu pale ndugu yangu Digo anaweza kabisa kaenda kununua Mwanza yote kule na kuwafukuza wanawake weusi wote, wabaki weupe watupu, kisha awaoe wote. Mpaka tu nimesema hiyo, nadhani kabisa mshajua namaanisha kitu gani hapo. Ila hizo sasa ndio pesa zilizokuwa zimewekwa kwenye akaunti ya mtu atakayeweza kushinda huo mpambano wa fainali. Na hizo pesa achana kabisa na zile mtu anazopewa kila baada tu ya kushinda kwenye mpambano mpaka kufika hiyo hatua. Yaani pesa zilikuwa ni nyingi na za kutosha, yani ushindi tu wewe. Na ndio maana wakaita hiyo sehemu kwamba ni ngome ya siri au money game. Yaani ni mwendo wa pesa nje nje kama biko tu ama jackpot. Basi tutoke huko ngome ya siri kidogo tuje upande wa jiji la Sao Paulo ndani ya nchi ya Kigwaland. Akaonekanika Rajabu akiwa anashuka kwenye gari moja hivi kali ya kifahari huku akiwa amefanyiwa matibabu na angalau sura yake ikawa ina muonekano mzuri mbele za watu. Alikuwa ameshuka kwenye gari ya mwanadada Vicky, na yote hiyo ni baada tu ya kupewa na babake, na mpaka kufikia muda huo unaambiwa kwamba mwanadada Vicky alikuwa amesharudishiwa gari lake, lakini akaunti zake zilikuwa bado zinashikiliwa na babake.
Japo akaunti zake zilikuwa zinashikiliwa na babake, angalau hela kidogo ya kutumia alikuwa anapewa tu kwa muda huo. Yote hiyo ni kwa sababu alikubaliana na babake tu ya kwamba Rajabu atawakilisha jimu yao kwenye mashindano ya The Money Game huko kwenye ngome ya siri. Walikwenda kuingia kwenye chumba kimoja kikubwa na cha kifahari kwelikweli ambacho alikuwa amekilipia mwanadada Vicky kwa ajili ya kuweza kuburudika na mpenzi wake aliyekuwa amefanikiwa kuweza kushinda mpambano mgumu ambao hata watu hawakuwa wanampatia nafasi ya kuweza kushinda. Nadhani kwamba sawanze maandalizi ya mazoezi. Vicky aliongea akiwa anamsaidia kukaa kwenye kiti. Vipi kuhusu mama? Hilo hata usijali, ndo nafanya mchakato wa kuweza kupata mtu atakayekuwa anamtazama. Lakini hata kakako pia anatakiwa akae tu kumtazama mama wakati wewe unapambana kupata pesa. Sina imani kama Mudi eti atapata wasaa kuweza kumtazama mama. Kwa nini? Yupo kwenye wakati mgumu sana. Kivipi? Amefanya tukio la mauaji, kwa hiyo polisi watakuwa wanamtafuta yeye. Hilo sasa suala jingine kabisa, na ni hatari kabisa kwa mama yenu ujue. Na ndio maana nina mashaka sana aisee. Sasa utaendaje kwenye money game? Nilikwambia tangu mwanzo kwamba sitaki kwenda huko mimi. Atakwenda nani sasa? Nilimpiga akatibiwa na kuwa sawa, aende yeye maana ana uwezo mzuri bado ujue. Usilojua ni sana usiku wa kiza aisee. Vicky aliongea akiwa ananyuka na kwenda kufungua friji dogo na kutoka na kopo moja kubwa la juisi. Kwa nini nasema hivyo? Rajabu aliuliza kwa mshangao sana. Amefariki. Unasemaje? Amefariki wakati akiwa anamfikisha hospitalini, na nimetumiwa taarifa sasa hivi ya kwamba hata mkewe naye amefariki baada ya kujua mume amefariki. Hapana. Huku akiwa anataka kunyanyuka. Unataka kwenda wapi sasa? Vicky aliongea akiwa anamzuia. Vicky, vipi kuhusu mtoto hao? Sijajua aisee. Kuna kitu nataka kukifanya hapa. Kwa nini? Kwa mtoto wao niachie mimi hilo swala. Nahitaji nifanye kitu kabisa aisee. Nimesema niachie mimi hilo swala, nitashughulikia tu. Huku akiwa anamrudisha huko kwenye kiti. Rajabu alitulia, lakini uso wake ulionekana kabisa kwamba hayuko pale kimawazo na alikuwa anamfikiria mtoto wa yule jamaa aliyekuwa amekufa baada ya kupokea kipigo kutoka kwake. Vicky alijitahidi sana kuweza kumpetipeti mpenzi wake ili kusudi kwamba arudi kwenye lile eneo la kimawazo tu, lakini alikuwa ni kama vile anajisumbua. Taratibu alianza kumvua nguo zake na kuanza kumkatia mauno huku akiwa anajishebedua tu huku na huko kwa manjonjo na kumfanya sasa Rajabu atulie kumtazama. Taratibu akiwa anayekata mauno, Vicky alikwenda kukaa miguuni mwa Rajabu na kuanza kumpapasa shingo na kumbusu kwenye midomo, huku mwanaume akiwa anamtizama tu bila hata kuzungumza wala hata kuonesha ushirikiano wowote. Na kuhitaji uwe hapa, Vicky alizungumza kwa sauti moja tamu huku jicho amelilegeza hatari. Niko hapa mbona? Rajabu alijibu huku mikono yake ikiwa inapanda kwenye kiuno cha Vicky. Wakati huo mtoto wa kike alikuwa anaendelea tu kuyamwaga mauno kwa fujo kiasi cha kumfanya sasa hata Rajabu mwenyewe akili zake zirudi kwenye kile chumba. Taratibu akaonekanika Rajabu akianza kumbusu lips Vicky huku akiwa anaminya kiunoni na kumfanya Vicky ashtuke kwa hisia na kujibinua kidogo, na ulimi wake ukawa unaendelea kunyonywa tu kinywani mwa Rajabu. Nilikumisi sana kwenye ile hali aisee. Vicky aliendelea kumchombeza Rajabu wa watu. Hata mimi pia. Niambie unahitaji nini usiku? Nakuhitaji wewe. I'm here for you. Huku bwana akiwa anafungua vifungo vya blouse yake na kifua akiwa amekinyanyulia hewani. Haraka sana Rajabu akamdaka kiuno mtoto wa kike na kumvutia tena miguuni mwake, huku midomo yake ikiwa inanyonya chuchu konzi zilizokuwa zimesimama za Vicky na kumfanya abaki akiwa anaguna tu kwa miguno ya raha. Taratibu baba, Vicky akalalamika. Usijali bebe. Shughuli humo chumbani bwana ilianza kwa kasi ya chini sana, lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo mambo yalivyokuwa yanazidi kuwa na kasi na kumfanya kila mmoja awe anaguna miguno ya utamu. Yaani ingetokea mtu anapita karibu tu na dirisha la hiko chumba, basi angeweza kusikia hiyo miguno ambayo ilikuwa inaendelea ndani, na lazima kwamba angesema asimame ili aweze kusikia vizuri. Zilikuwa ni kelele za mtoto wa kike ambaye alikuwa anashughulikiwa kisawasawa, huku akiwa inasikika sauti ya kiume ikiwa inamtaka atulie ili dawa iingie vizuri. Waliona pale kwenye kile kiti kama vile haitoshi, basi Rajabu akamnyanyua Vicky na kwenda kumbwaga kitandani huku akivua nguo zake na kubaki kama alivyozaliwa. Wakati Rajabu akiwa amebaki kama alivyozaliwa, huku naye Vicky alianza kuvua nguo zake kama mwenda wazimu, maana alikuwa anavua na ikionekana kwamba inagoma goma hivi, basi alivuta kabisa na kuichana kisha akaitupa chini.
Sekunde mbili zilikuwa ni nyingi sana, maana kila mmoja alikuwa yuko uchi kabisa. Yaani ukisema kwamba eti umkague mwili wake basi uliona kila kitu aise. Yaani ungeona hata kile ambacho haukuwahi kabisa ukiona kipindi akiwa amevaa nguo zake zote. Msumari ulikuwa umesimama na moto kiasi cha kuelekea kuwa mwekundu hivi. Viki alipouona tu hivyo akajikuta akiwa na tabasamu na kumtazama usoni Rajabu huku akilamba midomo yake. Baada ya kusogeleana karibu akajikuta akiwa wamekamatana tu na kuanza kunyonyana midomo yao. Wakati huo mkono wa kulia wa Viki ukiwa uko chini ukiendelea tu kuchua mashine ya Rajabu ili silale. Taratibu mama, Rajabu aliongea huku akiwa na unguruma. Usijali baba, Viki aliongea huku akiwa na inama kutazama mashine yenyewe ambayo ilikuwa ni ya moto ikitema udenda. Taratibu wakapandishana kitandani huku wakiendelea tu kuchezeana kila kona ya miili yao na kuwafanya hamasa iendelee. Hakuna aliyekuwa anatamani mwenzake asogee mbali na mwenzake hata sentimita moja, maana miili ilikuwa imeshawekwa sumaku kwa magundi, au unaweza kusema kwamba walikuwa wamegandana. Walipofikishana tu kitandani wakaanza sasa kuwekana sawa ili tunda liliwe na kila mmoja afurahie raha ya mwenzake, kwa sababu walikuwa na muda hawajafanya hicho kitendo. Subiri nikae vizuri, huku Viki akijivuta nyuma. Rajabu alitulia huku akiwa ameshikilia rungu lake tu la kipepe na akawa anasogea alikokuwa amekaa Viki. Ile mtoto anaruhusu tu jamaa aende pale pale, mashine ikawa imeteleza tu ndani na kila mmoja ikawa anasikilizia maraha. Mambo yakawa ni matamu tu kwa humo ndani na kitanda kikawa kinapata tabu tu kwa hayo mauno yaliyokuwa yanakatwa na mtoto Viki. Hapo ndipo utabaki unashangaa sasa kuona mtoto akishua kama Viki anajua mauno ya uzazi. Utasema kwamba anatokea kule kwetu Uswahilini kama Kiwalani Bombom ama Kinondoni, Kinondoni shamba pale nyuma ya Muslim Sekondari. Sauti za kulalamika kwa raha kwa Viki zikaendelea tu na kufanya Rajabu azidi kuhamasika na kuendelea tu kugawa dozi kwa mwanadada huyo ambaye alikuwa ni mrembo wa sura mpaka umbo. Ni mwendo wa chuma mboga mbuzi kagoma kwenda, kaa vizuri ama kaa upande, yani kama gari imekata center purti. Basi bwana, ili mradi tu kwamba mambo yaende kama walivyokuwa nataka na kila mmoja apate kile alichokuwa anakitarajia kwa mpenzi wake kwa usiku huo. Mambo ya kubwa tuyache kama yalivyo, wengine bado watoto na wapo kwenye safari ya kwenda ndani ya ngome ya siri, tuyaachane nayo hayo. Tuingie mtaani bwana. Ulikuwa ni usiku ambao ulikuwa umekomaa na akaonekanika Mudi akitoka ndani kwenye nyumba ya kina Sure, na yote hiyo ni baada tu ya kuweza kuona rafiki yake huyo akiwa amechelewa kurudi. Huyu jamaa atakuwa amezamia tu kabisa huko hospitali ama? Mudi akajiuliza huku akiwa ananyata kwenda nje ya nyumba. Alifanikiwa kuweza kuchomoka kwenye ile nyumba kisha akaanza kukata mitaa kuelekea nyumbani kwao, na huko alikuwa anataka kwenda kukusanya vitu vyake ili apate kutoroka, maana mambo yalishakuwa mabaya. Huko ofisini kwake wanamtafuta ili waweze kumfikisha mahakamani kwa kosa la wizi wa vifaa vya ofisi, na huko nako polisi nako walikuwa wanamtafuta sasa kwa kesi ya mauaji. Hakuna pa kuponea wala pa kupumulia, maana ukisema kwamba utoke huku unakutana na hiki, na ukisema ukae huku basi unakutana na lile, basi ni mradi kwamba usipate raha tu ya kuishi kama wanazopata wengine hapa duniani. Basi mwanaume alikuwa anazidi tu kukata mitaa huku akionekanika mwenye wasiwasi mkubwa wa kuweza kutazama kila kona, mara kushoto, mara kulia, muda mwingine mbele ama nyuma, lakini huku akiwa anaendelea kutembea tu kwenda mbele. Alikatisha kichochoro cha kwanza akafanikiwa na akaanza kukihesabu kichochoro cha pili. Mara ghafla akajikuta akiwa amezingirwa na watu wenye silaha za jadi, huku akiwa amevaa makoti makubwa meusi na wakiwa wanamtazama yeye. Mudi aliwatazama na kugundua ya kwamba hao jamaa hawakuwa na nia njema juu yake, ikabidi tu kwamba asimame sawasawa huku akiwa anawatazama kwa kuhesabu. Alikuja kugundua ya kwamba wapo kama saba hivi na wote wakiwa wameshika silaha, wengine walikuwa wameshika marungu, wengine walikuwa wameshika makwanja. Utasema kwamba wanakwenda kufyeka nyasi mahali, na pengine walikuwa wamekata fimbo, basi ili mradi ni kwamba na wao wawe wamehesabika kwamba wameshika silaha. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Alisikika jamaa mmoja hivi akiwa anamuuliza huku akiwa anamtazama usoni. Nimetoka kwa rafiki yangu na nakwenda nyumbani, alijibu Mudi kwa kujiamini sana. Kwenu wapi na kwa nini utembee usiku wote huu? Na matatizo ndo maana. Sisi matatizo yako hayatuhusu kabisa. Una kitambulisho hapo? Hapana, sina. Kwa nini unadhurura tu usiku na huna kitambulisho?
Jamaa nyuma yake alizungumza kwa akiwa anamtandika fimbo mgongoni. Kile kitendo cha kupigwa tu hiyo fimbo ya kushtukiza kilimkera sana Mudi. Taratibu hasira zikaanza kumpanda na kujikuta geuka kumtazama jamaa aliyempiga. Kilikuwa ni kikundi cha sungusungu, jamaa wanaofanya ulinzi kwenye hiyo mitaa, na sasa walikuwa wako kwenye doria kwenye huo mtaa. Usinitazame hivyo. Unataka kunifanya nini eti? Eh? Jamaa alimuuliza huku akiwa anamsukuma. Sasa mbona mnanipiga tu bila kosa? Ina maana kwamba mpaka hapo hujajua kosa lako? Mimi sina kosa, sina kosa ndio. Hebu acha kujipunguza basi. Jamaa mwingine alizungumza huku akiwa anamtandika naye fimbo ya kichwani. Hapo sasa akawa ni kama vile amechokoza wenda wazimu, maana Mudi aligeuka akiwa anamtazama yule jamaa aliyempiga hiyo fimbo ya kichwani na kumsogelea bila hata kuzungumza. Unataka kufanya nini? Wale sungusungu wengine walijishtukia tu na wenyewe wakawa wanazidi tu kumsogelea Mudi kama kumdhibiti endapo kama atataka kufanya jambo baya kwa mwenzao. Haraka sana kainama chini na ile anakuja kunyanyuka sungusungu mmoja ambaye alikuwa amekamata kwanja. Alikuwa yuko hewani na kwanja lake huko huko. Kwanza hata hilo kwanja lenyewe lilivyopolwa tu mkononi mwake hata hakuwa anajua. Alichokijua yeye ilikuwa ni kwamba ni kujiona tu yuko hewani. Mara akafika chini huko akiwa anatoa hewa makalioni iliyo kwenda kuchafua kabisa hali ya hewa kwenye kile kichochoro. Kwanja likawa limeshafika kwenye mikono hatari, mikono ambayo ikishika silaha waga hairudi bila kuweza kumtoa mtu damu. Huyo ndo Mudi sasa bwana. Na uwaga hatani hata kidogo. Yani kipindi anapokuwa amekamata silaha, yani akisema anapeleka basi anapeleka kweli. Na linafika kisawasawa tu kwenye mwili wa mtu. Kumbe sungusungu wenyewe bwana kama wametoka kula maharage ya 500 tu pale kwa Mama Jane na chapati, alafu eti wanajifanya eti wana nguvu na wanataka kuzuia kila mtu. Yaani bakuli zima la maharage tu kamaliza mtu mmoja. Unadhani kwa nini hapo mtu eti asichafue tu hali ya hewa? Yaani lazima tutachafua tu. Na tena ukiongezea kabisa kwamba eti umekutana na mtu ambaye asiyekuwa na huruma kabisa kama Mudi, lazima utachafua. Utachafua hali ya hewa mpaka mavazi. Kwanza akiwa anatoa chini tu na makalio yake akiwa kwa hewani, akalambwa kwanja moja la makalio na kumfanya sasa aachie kile kitu cha sauti mpaka wenzake Mudi hakuwa na jinsi tena. Hapo alijua kabisa kama akizubaa hapo jamaa lazima tu atamtandika na kumbeba na mwisho watamuibia tu na vitu vyake. Maana kuna sungusungu wengine wakikushika basi lazima tu wakuibie ama wakuchukulie tu vitu vyako na usivipate kabisa. Mudi akaanza sasa kuwatembezea kisago cha maana, huku jamaa wakiwa wanapiga filimbi kuwaita wenzao waliokuwa hapo karibu na lile eneo ili kusudi kuja kutoa msaada. Mudi aliwachapa wawili watatu, alipoona amepata upenyo hapo hapo bwana akatimua mbio na kuondoka zake, akiwaacha jamaa wakiwa wanaamshana tu na wengine wakiwa wanamuungia tu kwa nyuma ili kusudi wamkamate. Mwanaume na kwanja lake mkononi, huku miguu ikiwa inapokezana tu kukanyaga ardhini. Kona ya kwanza, ya pili na ya tatu, jamaa huko nyuma na walikuwa wanazidi tu kuja kwa kasi ya ajabu sana na kumfanya sasa Mudi kuongeza mbio, maana akisema kwamba alegee basi wangeweza kumkamata, na kwa jinsi alivyokuwa wamemtembezea kisago basi lazima tu angeweza kumfanya vibaya. Huku alizidi tu kukimbia tu, na kuna sungusungu mmoja mfupi alikuwa anakuja kwa kasi na kila mara alikuwa anamkaribia tu na kutaka kuweza kumshika fulana yake. Lakini ghafla Mudi aligeuka na kwanja la kichwa kisha akamtwika yule sungusungu kihelehele na kuendelea na mbio zake. Jamaa baada ya kutandikwa kichwa alikaa chini huku mikono yake ikiwa imeshikwa sehemu ambayo alikuwa amepigwa kwanza. Wenzake wakawa wanampita tu huku akiwa wana hasira na Mudi. Kumbe mwenzao alikuwa amepigwa sehemu mbaya na damu zilikuwa zinamtoka kama bomba ambalo lilikuwa lina presha kubwa. Baadhi ya wenzao ambao walikuwa kwenye kikosi kingine walifika mahali alipokuwa amekaa mwenzao na kusimama huku wakikuta damu nyingi zilikuwa zinamtoka ardhini. Kulikuwa hakutamaniki kabisa. Kuna nini? Mmoja kauliza huku akiwa anamtazama mwenzake. Aise, jamaa hakujibu. Alinyanyua mkono wake tu na kunyosha upande ambao alikuwa amekimbilia Mudi na sungusungu aliyokuwa anamkimbiza. Jamaa ile alinyanyua mkono likaonekanika jeraha kubwa na ngozi ya kichwa ikiwa imejimenya tu hadi ubongo ulikuwa unaonekanika. Kwanza wale wenzake wengine walishtuka na kumwahi, lakini walikuwa wameshachelewa. Jamaa alikwenda chini kisha akanyoka kuashiria habari zake zilikuwa zimeishia hapo.
Wengine wakawa wanafanya utaratibu wa kuweza kumpeleka mwenzao hospitali, na wakati alikuwa ameshakata roho, na wengine sasa wakawa wanaliunga mpaka Mudi apatikane. Na waliapa kama endapo wataweza kumpata basi lazima wamfanye kitu amnaga. Ukisikia siku mbaya ama mtu ana mkosi basi ndo huyu Mudi. Yaani ameua mtu kwa kisu na bado kwenye kukimbia tu na kuokoa maisha yake akajikuta akiwa anaua tena bila hata kukusudia. Hapo lazima tu utasema kwamba umelogwa na sio bure, maana ndivyo Waswahili jinsi tulivyo kwenye maisha yetu haya ya kila siku. Mudi alizidi kulamba vichochoro, na kwa kuwa alikuwa ni mwenyeji basi alikuwa anawaacha tu vizuri, licha ya kuwa na wao walikuwa wanaijua vyema kabisa hiyo mitaa. Kila mtaa aliwapitisha, na watu waliokuwa wamekwisha kulala usiku huo walikuwa wakishituliwa na vishindo vya miguu kuashiria kwamba kuna watu walikuwa wamepita kwenye mbio zao. Ni mwendo wa vishindo tu uko nje, na Mudi alikuwa ndiye anaongoza hilo jahazi la riadha za usiku. Kwanza alipofika mbele akaona kama mzigo, akalitupa lile kwanja kisha akakatisha kama anakwenda kulia. Huko nyuma akaja sungusungu mmoja kwa kasi ili amvagai, basi mwanaume akarudi zake kushoto na kulamba kichoro kimoja kilichokuwa kinakwenda bondeni huko. Jamaa alikwenda moja kwa moja kwenye ukuta na kukutana na msumari ambao ulimkita kwenye jicho lake la kushoto na kupiga kelele za maumivu makali sana, na wenzake wakawa wamefika alipokuwa amekaa kilia. Kuna nini tena? Sungusungu mmoja akamuuliza mwenzake. Msumari. Jamaa alihamaki kwa ameshika jicho lake ambalo lilikuwa linatoka damu. Hebu mpatieni huduma ya kwanza, wengine tuendelee kumtafuta huyu jamaa mpaka apatikane. Yule sungusungu mwenye cheo aliongea huku akiwa analianzisha kukimbia tu na kwenda alikokuwa ameelekea Mudi. Huku jamaa akawa anampatia huduma ya kwanza ili waweze kupata kumpeleka naye hospitali. Huko nako Mudi akawa ameshawapoteza sungusungu wenyewe na kusimama eneo moja hivi nyumba bovu na kupumua kwanza na mikono ikiwa ipo kwenye magoti. Baada tu ya kupumzika kwa muda akaanza safari ya kwenda taratibu kabisa kuelekea kwao, akatazama usalama kisha akimbie zake. Vipi, amekwenda wapi? Sungusungu mmoja kauliza baada tu ya kuwakuta wenzake wakiwa wamesimama wakiulizana tu ni wapi Mudi alipokuwa ameelekea. Ametoroka ise huyu mbwa. Ana bahati sana ise. Laiti kama tungeweza kumkamata basi tungemchinja hadharani yani. Ah, yule kwani hamumjui? Nani yule? Watu kama wanne waliuliza kwa pamoja. Si ni Mudi yule kakake na yule dogo bondia yule nani huyo sijui huyu. Ah, unataka kusema ni Mudi wa kina Rajabu huyu dogo Rajesap? Ndio huyo huyo. I say. Watu kwanza wakatulia na kutazamana kisha wakajua sasa jinsi ya kuweza kumpata ni kazi rahisi kama wameshamjua ndo yeye. Una hakika kwamba isije ukafanya tukaenda kumchukua mtu mwingine? Mimi nina hakika kabisa kwa sababu nilimuona kwa macho yangu mimi. Sawa, twendeni. Walianza sasa kuongoza kwenda nyumbani kwa kina Mudi. Safari ikaanza kwenda nyumbani kwa kina Mudi huku wakiwa wanapiga soga na kujadiliana kitu cha kuweza kumfanya kama wataweza kufanikiwa kumkamata. Sasa walivyokuwa wajinga wote wakaenda kurundikana tu mbele ya nyumba, na wakati huo huku nyuma Mudi akawa anaruka ukuta na begi lake kisha akasepa zake anakokujua yeye. Sasa hawa sungusungu waje kupata akili ya kuweza kuvunja mlango zamani mwenzao alikuwa ameshajiachia na kuondoka zake mahala anapajua wewe. Ana bahati sana huyu mbwa. Enleti kama tungeweza kumkamata sijui kwamba angeimba nyimbo gani tuweze kumuelewa. Sungusungu walikuwa wanajisemea huku wakiwa wanatoka nyumbani kwa kina Mudi mikono mitupu. Tukitoka hapo kwenye hilo varangati, Mudi kasha watoroka hivyo, na twende kituo cha polisi tujue mambo gani yalijiri huko. Asubuhi ya siku inayofuata baada ya siku mbaya kuisha kwa kijana Mudi, sasa ikawa ni siku njema kwa Sule, maana alijikuta akiachiwa na polisi. Tena aliyefanya hivyo alikuwa ni Inspector Dave baada ya asubuhi kuwahi kufika kituoni hapo na kumhoji Sule, na Dave aliona kwamba kama Sule amekamatwa kimakosa na alikuwa hahusiki kabisa na tukio la kuuawa kwa yule jamaa yao ambaye alikuwa amewadhulumu mzigo wao. Sule hata hakutaka kabisa kuendelea kusimama kwenye kituo hicho cha polisi. Kwanza hata hawakuweza kabisa kumwona ni wapi alikokuwa amepita, maana walishangaa tu kwamba hakuna mtu na hata sijui viatu vyake hakutaka hata kuchukua, maana aliona kama vile watamchelewesha tu na mwishowe aambiwe kwamba anarudi tena mahabusu. Sule akiwa amesha ishia zake tu kunako Nasra akawa anaingia kituoni. Baada ya kusalimiana na askari wenzake alikwenda moja kwa moja mahabusu alikokuwa amemfungia Sule. Lakini hata kabla hajafikia ule mlango aliweza kujua ya kwamba Sule hayupo, na yote ni kwa sababu aliona mlango uko wazi.
Huyu mpuzi amekwenda wapi? Nasra aliuliza. Ametoa amri Inspector Dave kwamba tumwachie, hana kosa huyo. Kivipi? Kwa nini ndiye alimkamata? Habari ndio hiyo. Haiwezekani. Huku Nasra akiwa anawapangua askari wengine na kuongoza kwenye ofisi ya Dave. Hakutaka kusimama kupoteza muda, aliingia moja kwa moja hadi ndani ya ofisi ya Inspector Dave kisha akabaki kusimama maana alimkuta akiwa anazungumza na simu. Okay, basi nitakucheki, ngoja kwanza nizungumze na mgeni hapa. Dave aliongea huku akiwa anakata simu na macho yakiwa kwa Nasra. Imekuwaje na kwa nini umemwachia yule mtu? Nani? Si yule jamaa ambaye nilimkamata jana kwa tuhuma za mauaji? Lakini hahusiki na ile kesi yule. Hahusiki vipi? Sikiliza Inspector, sitaki kusikiliza Dave. Ina maana kwamba tumeanza kufundishana kazi? Ah, sina maana hiyo. Ila hebu nisikilize kwanza basi. Nakupa masaa 12 yule mtu awepo hapa. Huwezi jua kwa nini mimi nilikuwa nimeamua kumshikilia. Yule ndiye ambaye anajua ni wapi alipomtumiwa, halafu wewe unakuja tu kumwachia kirahisi rahisi bila hata ya kunipa taarifa. Nimekwambia hahusiki na chochote kile. Masaa 12 pekee ndio atakayotufanya tukae meza moja na kuzungumza na sio kitu kingine. Kisha Nasra akatoka ofisini kwa Dave akimwacha akiwa anamtazama. Nitakupata tu wewe mtu. Halafu utaona tu moto wangu wewe. Dave alijiongelea huku akiwa anachukua simu yake. Inspector Nasra baada ya kufanya kila taratibu kwa siku ile pale ofisini, alitoka na kwenda kwenye gari yake huku akiwa amechukia kweli kweli. Hakupenda kile kitendo alichokifanya Dave na alitamani kwamba hata wapelekeshane mbali, lakini ilimbidi ampe masaa 12 ili jamaa apate kumrudisha Sure. Aliondoka maeneo ya kituo cha polisi kwenda kuendelea na uchunguzi wake juu ya kesi ya Mr. Sungura na upotevu wa Dr. Furi. Turudi mtaani. Huko mtaani alionekanika mzee mzima Sure akiwa anatembea kuelekea mitaa ya kwao huku akiwa ni mwenye wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba kesi yake yeye bado, na kama Inspector Nasra atafika kituoni na hajamkuta basi lazima atamtafuta. Kwa nini atamtafuta? Ni kwa sababu tu yeye ndiye mtu pekee anayejua ni wapi Mudi anakopatikana. Basi kijana alipiga tu hatua na huku koo lake likiwa linamuwasha na kumkauka kwa sababu hakuvuta bangi kwa muda kidogo. Yani tangu akamatwe na Inspector Nasra hakuweza kuvuta hicho kilevi chake. Alifika nyumbani kwao huku akiwa anatazama kila kona ili asije akafuatilia watu wengine wanaomtafuta Mudi ama ukawa ni mtego wa askari kuweza kumwachia makusudi ili wajue ni wapi Mudi alipo. Alipoona kila sehemu kuko salama, akaenda hadi dirishani akajifanya kama vile amesimama huku akiwa ameegemea ukuta wa nyumba yao, huku akiwa anaita kwa sauti ya chini kujua kama Mudi yuko ndani ama hayupo. Waya mwamba, nisharudi, huku akiwa anatazama tazama tu mazingira. Ukimya ulitawala kwenye hiyo nyumba na kumfanya sasa Sure aanze tu kupatwa na wasiwasi na kuondoka zake kuzunguka upande wa pili na kwenda kuruka ukuta kaingia ndani. Alifanikiwa kudondokea uani na kuingia ndani kwa kupitia mlango wa nyuma, kisha kaenda hadi kwenye chumba anachokaa yeye. Mwanaume akasukuma mlango taratibu na kuingia ndani, lakini hakuweza kufanikiwa kumwona Mudi. Ikambidi kwanza asimame na macho akiwa ameyatoa kila kona ya chumba kuona kama ataweza kuweza kumwona, lakini wapi. Huyu jamaa naye bwana, kaenda wapi tena? Huku akiendelea kushangaa tu kwenye kile chumba. Yaani angejua kwamba huko nje anavyotafutwa na polisi hata asingeweza kujisumbua kutoka huko ndani. Sure akaendelea tu kujisemea huku akiwa anaendelea tu kukagua chumba chake. Wakati akiwa ametulia na kujikatia tu tamaa juu ya rafiki yake, mara mlango na wenyewe ukasukumwa kwa kasi kwelikweli na muda akaingia huku akiwa na hema na nguo zake sambamba na vitu vyake ambavyo yeye aliona kwamba vina maana kwake. Sura alishtuka na kujikuta akiluka na kwenda kusimama juu ya kitanda kwenye kona, huku macho yake yakiwa anamtumbulia tu Mudi ambaye alikuwa amesimama mlangoni huku akiwa ameegamia. Ulikuwa wapi wewe? Acha tu aise, yaani ukisikia mwaka wa hasara ndo huu. Vipi tena? Nimezua janga jingine huko aise. Yaani ile lilikuwa ndo linazidi kabisa kuchemka, bado tena umeenda kuzua jingine. Acha tu ndugu yangu. Vipi huko, mbona jana haukurudi? Majanga matupu huko aise. Yaani unatafutwa kama pesa ama anavyotafutwa shetani ili aweze kuangamizwa, watu tuishi tu kwa raha hapa duniani. Da, Mudi aliongea akiwa anatupa chini begi lake na kukaa chini kwa kukata tamaa kabisa, yani kuonesha kwamba alikuwa amekwisha na hakuna atakachoweza kufanya. Hawezi amini aise. Nililala polisi jana mzee. Unasema? Huku akiamaki na kumtazama rafiki yake. Habari ndio hiyo mzee. Asa kibaya zaidi ni kwamba anayekutafuta ni yule mwanamama na ana ushahidi wako kabisa. Yaani hapa kufai tena ndugu yangu. Hebu fanya mpango ukimbie kabisa hapa. Na akimbiaje kwa mfano sasa? Sina hata kitu mfukoni hapa na pesa zote nimekupa kwa ajili ya mama. Mzee tutafanyia sasa mzee?
Utaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Unadhani kwamba mwisho wake utakuwa nini labda? Hata sijui mzee. Au kama vipi, kajisalimishe tu kwenye mikono ya polisi. Nini? Aliuliza kwa hamaki na kumtazama rafiki yake na machozi yakiwa yanamtoka kuashiria kwamba mambo yamefika shingoni. Maana hakuna namna hapo. Siwezi kujipeleka mimi aise. Labda wanitie mikononi mwao nikiwa niko maiti, lakini sio kujipeleka. Huku akisimama kabisa. Du, mpaka na kuonea huruma aise ujue. Usijali aise. Sasa imekuwaje tu umeweza kutoka? Hata sijui. Naweza kusema kwamba ni bahati tu ya Mungu. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Kuna issue inabidi hapa tufanye leo usiku ili upate pesa ya kuweza kutorokea. Unasemaje mzee? Yaani nataka kwamba kuniingiza tena kwenye matatizo mengine. Hatutafanyaje kama unahitaji kutoroka hapa nchini? Basi kama hutaki nenda tu polisi kajikamatishe, maana ndio mikono salama huko. Da, huwezi amini usiku wa kuamkia leo mzee. Nimezua jingine huko yani. Nimewavuruga sungusungu wa mtaa wenu huko. Na sijui huko kama ise yule jamaa niliyempiga kwanja. Sijui kama atakuwa yuko mzima. Da, kumbe ni wewe ndiye ambaye ulifanya hivyo? Kwani kuna nini? Aise, nimepita huko mtaani nimesikia kwamba kuna sungusungu ameuawa na mwizi kwa kupigwa na kwanja kichwani. Amekufa? Akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia kutoka kwa Sure. Unashangaa na wakati umefanya mwenyewe? Aise, nimekuisha mzee. Na umekwisha kweli yani. Maana kuna jamaa anasema kwamba anakufahamu aliyefanya vile aise. Da. Unasaidiaje sasa Sure aise mzee? Ndio nimekwambia leo usiku tunatakiwa kwenda kupiga mzigo ili upate pesa. Maana huko nako ofisini kwako pia wanakutafuta tu. Na uwasha kufungulia kesi polisi ya wizi. Ah, si ni kazi gani ambayo unataka tuende kapige usiku wa leo mzee? Kuna jumba moja hivi limetelekezwa kwa wakishua huko. Na inasemekana kwamba lina mali za maana ambazo tukifanikiwa kuweza kuondoka na moja tu basi tunapiga pesa za kutosha yani. Muda ilisha kuguna na kumtazama Sure. Ndio hivyo aise. Mchoro na mali zote mimi nishapewa na tutakuwa tuna jamaa wangu ambaye anajua kabisa info zote za kuhusu hilo jumba. Okay sawa, mimi niko tayari. Basi maisha hiyo. Jiandae kesho moni kuondoka nchini tu baada ya kuweza kufanikiwa hilo swala. Walipeana tano na kukumbatiana ile kibaharia zaidi yani, maana walikuwa ni marafiki wa muda mrefu wa watu wawili. Ukiachana na kucheza mtaa mmoja tangu udogoni mwao, na pia walisoma shule na darasa moja enza shule zao mashule kwao huko. Kwa walikuwa wanajuana vyema kabisa tabia zao na kufahamiana. Sasa ndio maana kila mmoja alikuwa yuko tayari kumsaidia mwenzake kwenye matatizo yake. Hao ndio marafiki wa kweli bwana, sio hao marafiki uyoga hawa tulionao siku hizi. Yani leo rafiki, kesho anakuwa sumu kwako yani. Ukisikia ni matatizo juu ya matatizo, ndo haya ambayo yanayomkumba kijana Mudi. Kwanza mama yake yuko mahututi hospitali. Sijui tunaelewana. Pili, akaiba kazini kwake ili apate pesa za kumtibia mama yake maana mshahara hautoshi. Tatu, ana kesi ya mauaji na polisi ana ushahidi kabisa wa kwake. Polisi mwenyewe ndo nuksi yule pale Nasra. Nne, na mwisho kabisa ameua tena bila hata kukusudia, wakati akiwa anataka kujitoa mikononi mwa sungusungu. Na hapo hapo anataka kwenda kuiba tena kwenye nyumba ya tajiri ili mradi apate pesa ya kutoroka nchini. Sasa sijui kama eti ataweza kuokoka tu kwenye hayo majanga, maana ise kila anapojaribu kupambana kujiondoa kwenye matatizo ndio anavyozidi kujiingiza kwenye matatizo na kuongeza matatizo. Sijui ataongeza jipi jingine baada ya kutoka kuiba. Maana anaweza kaiba akafanikiwa na anakimbia tena ukuta na ua tena huyu mtu. Sijui, hebu je tuendelee kufuatilia. Hebu tunyapie nyapie mpaka hospitali. Ndani ya hospitali wanaonekana wale sungusungu baadhi wakiwa wanatoka hospitali, huku mwenzao aliyeumia jicho akiwa amefungwa bandage kubwa huku akiwa anaugulia maumivu. Walikuwa wanatoka nje ya hospitali na wakati huo gari ya Viki ikiwa inaingia, huku akiwa wako na Rajabu ambaye alikuwa ametulia tu akitazama nje walikokuwa wanatoka wale sungusungu, akionekanika walikuwa na damu kila kwenye nguo zao. Yule Mudi anajifanya mjuaji sana ise. Wewe subiria tumtie tu mikononi. Akasikia sungusungu mmoja kiherele akizungumza huku akiwa anapita karibu na gari ya Viki ambayo alikuwa imesimama tu ikisubiria kwamba watu wapite ndipo na yenyewe iweze kupita kuingia ndani. Ah, mbona mdogo wake Rajabu sio mkorofi eh? Na ni bondia mzuri tu yule. Jamaa mwingine akahoji huku akiwa anapita sasa karibu kabisa na dirisha ambalo alikuwa amekaa Rajabu, lakini hakuweza kumuona. Rajabu baada ya kusikia mazungumzo alijikuta akitulia tu na kupoa, huku moyoni mwake akiwa anawaza tu na kumsikitikia kakake ambaye alikuwa kila siku anazua majanga mapya. Wakati anawaza hayo, mara mbele wakaona sungusungu wengine wakiwa wanatoka na mwili wa mwenzao aliyekuwa amefariki baada ya kupigwa na kwanja kichwani na Mudi.
Na hao jamaa walikuwa wakimzungumzia Mudi na kuonekanika kwamba yeye ndiye alikuwa amefanya hilo tukio. Haraka Rajabu akachukua simu yake na kumpigia kaka yake huku Viki akiwa anaingiza gari ndani ya uzio wa hospitali baada tu ya watu kumalizikia kutoka ndani. Umefanya nini sasa bro? Rajabu akauliza kwa hamaki sana. Uko wapi kwanza? Ilisikika sauti ya Mudi kwenye simu ya Rajabu. Ndio naingia hospitali hapa. Da, sema mdogo wangu hata nashindwa kabisa nikueleze vipi maana ise. Hata mwenyewe nashindwa kujua ni kitu gani ambacho kilichonitokea tu mpaka ya majanga yananikimbilia mimi tu. Sasa utaishije kakaangu kwa hii hali? Na nakuomba hapo hapo ulipo usije ukajaribu kuweza kutoka. Wakikuona tu hawa watu aise watakuua, maana wana hasira sana na wewe, tena hatari sana. Nakuomba tuonane hata kabla ya kufa kwangu mzee. Mudi alisikia akiwa anaongea kwa akiwa analia. Uko wapi? Rajabu aliuliza kwa kujikaza, lakini machoni alionekanika kwamba alikuwa anataka kabisa kulia. Nipo kwa Sule hapa. Kaa hapo hapo. Tunakuja kuchukua na shemeji yako hapa. Sawa. Kisha Rajabu akakata simu huku akiwa anafuta machozi na kuinamisha kichwa chake chini na kumfanya Viki aliyekuwa amesimamisha gari kwenye maegesho amtazame kwa huruma sana. Kuna nini tena? Viki aliuliza huku akiwa anamshika Viki kichwani. Hata sielewi kaka na matatizo gani aisee. Kuna nini kwani? Ameua. Si nilishakwambia lakini ama hukunielewa? Achana na huyo unayemjua wewe. Kuna mtu mwingine tena ambaye amemuua usiku wa kuamkia leo. Mwingine tena? Viki akauliza kwa mshangao kabisa huku anamtumbulia macho Rajabu. Ya, si umeona hapo getini watu wakipita wamebeba mwili wa mtu? Basi ndio huyo aliyemuua, aliyeuliwa na kaka. Kaka kwa ise kumbe ana roho ya kikatili kiasi hiki. Mbona hafanani kabisa matendo anayofanya? Hata mimi nashindwa kuelewa kabisa ise. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Viki aliuliza wakati anamtazama Rajabu. Hata sijui. Ngoja tukaangalie hali ya mama alafu tutajua jinsi ya gani ya kuweza kumsaidia. Walishuka kwenye gari na ile wanashuka tu wakaonekana askari wakiwa wameongozana na bosi wa Mudi wakitoka wodini kumtafuta Mudi. Tena bosi mwenyewe akiwa amechukia balaa. Na alipomuona tu Rajabu akaonesha wale askari. Askari polisi watatu wote wakaenda kumzunguka Rajabu huku akiwa anamtizama na kusubiria maelezo kutoka kwa bosi. Kuna nini mbona hivyo? Viki aliuliza. We mtoto wa malaya, kakako yuko wapi? Bosi akauliza. Rajabu alibaki kumtazama yule bosi wa kaka yake bila hata kuongea chochote kile, na wakati huo uso wake ukionekanika kabisa kwamba amechukia na kutamani hata kumkamata huyo jamaa na kumchana chana kwa mikono yake. Wewe unaulizwa? Askari mmoja alimuuliza Rajabu kwa kimsukuma. Rajabu hakujibu zaidi ya kumshika mkono Viki na kutaka waondoke, maana hakuona swali la kuweza kujibu, maana walimjia kwa dharau na kwa shari tu. Unataka kwenda wapi? Askari alikuwa amesimama mbele yake akimzuia na kumwekea mkono kifuani mwake. Naomba kupita ndugu askari. Rajabu aliongea kwa sauti ya chini. Ina maana kwamba sisi tuliosimama hapa hatuna akili ama? Hamjaja kistaarabu ndo maana. Na hata kama ungekuja kwa ustaarabu sidhani kama ningeshindwa mimi kuweza kujibu swali lenu. Asijifanye anajua huyu mbwa. Mkamateni hata yeye mwenyewe. Bosi aliwaka kweli kweli. Rajabu alimwachia Viki na kumgeukia bosi wa kaka yake na kwenda kusimama mbele yake huku akiwa amekunja uso wake kuashiria kwamba alikuwa amechukia hadi kiwango cha mwisho. Mtu asije kapigwa ngumi moja ya kibondia hapa akaamka miaka mitatu baadaye. Mpaka kufikia hapo, msikilizaji, sina la ziada. Mambo yanazidi kuwa magumu upande wa Mudi, lakini ugumu wa mambo unahamia upande wa Rajabu. Rajabu anasubiriwa kwenda ndani ya ngome ya siri kwenda kukiwasha ili apate pesa ya kumtibia mama yake. Lakini tayari hapa kazungukwa na polisi, na mapolisi walivyofinganizi, unaweza kushangaa Rajabu anawekwa ndani ili kakake apatikane. Lakini je, swali ni kwamba Rajabu atakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa polisi kwa sababu tayari anajua kakake yuko wapi? Atawaambia polisi kwamba yuko mahali fulani? Ah, wewe, I say, ukisikia damu nzito kuliko maji, tukutane katika sehemu ya pili, msimu wa pili, simulizi Ngome ya Siri. Ndio utakapokujua kuja kujua uzito wa damu, kwa nini damu iwe ni nzito kuliko maji na kwa nini damu isiwe nzito kuliko chuma. Tukutane katika sehemu ijayo. Mimi Director Owen, mchoraji ramani nzuri kabisa ya kuzama ndani ya Ngome ya Siri ni Amani Hussein Kigoe. Ndani ya S-Mix hapo naipata simulizi mpaka mwisho sasa hivi, lakini kulicheki kupitia 0677062012 kama unatumia iPhone, basi utaipata simulizi bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya pili, msimu wa pili.